Dharura. Kila sauti tasikika.
Karibu sana kwenye kikao cha dharura siku ya leo. Mimi naitwa Nurdin Spesho Kabwanga, na leo bwana, all the way kutoka Bagamoyo roundabout, tunapita Kerege, tunapita Mapinga, tunaingia Bunju mpaka tunaingia jijini Dar es Salaam. Tumeketi na mbunge mtarajiwa wa Bagamoyo, wa jimbo la Bagamoyo, Mheshimiwa Subira Mgalu, lakini yeye pia amemaliza nafasi ya kuwa mbunge wa viti maalum kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sasa analitaka jimbo. Mheshimiwa Subira, hongera sana kwanza kwa kushinda kura za maoni za Chama cha Mapinduzi.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru wajumbe.
Karibu sana kwenye kikao cha dharura. Unajisikiaje kutoka kwenye ubunge wa viti maalum na sasa unaenda kulipambania jimbo?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri. Inawezekana watu hawaelewi vizuri, lakini kwa mbunge wa viti maalum unatumikia mkoa mzima. Na kama unapenda kazi, ni ubunge ambao kwa kweli una kazi, kwa sababu kwa mfano mkoa wetu wa Pwani ulikuwa na kata 133. Sasa kuzitembelea mara kwa mara zile wilaya si jambo jepesi sana. Kwa hiyo kwa sasa niko jimboni na kata 11. Kwa hiyo nina imani nguvu ambayo nilikuwa naitumia kwenye kazi ya mkoa kuzunguka wilaya zote 7, majimbo 9 ya mkoa wetu, halmashauri zetu 8 na kata 133 ambapo namshukuru Mungu nimefanikiwa zaidi ya kata 100 nilizoweza kuzifikia katika kipindi chote cha ubunge wangu. Lakini kwa sasa hivi ninaamini kwenye hizi kata 11, vitongoji 160 na vijiji 8, kwa kweli watarajie utumishi uliotukuka, kwa sababu ni eneo ndalokuwa nalitembelea mara kwa mara.
Okay, na mkoa wa Pwani bwana, jiografia yake ilivyokaa kidogo naona kama ni challenge sana ukiwa unatumikia mkoa mzima. Wewe uliwezaje?
Niweza kwa sababu niliamini uko ni uwakilishi wa wananchi na uwakilishi wa wanawake walionipa dhamana. Na kimsingi mimi napenda kufanya kazi kwa sababu niliwahi kuwa mkuu wa wilaya. Sasa mkuu wa wilaya mara nyingi anakuwa na pilika pilika, unazungukia wilaya yako. Kwa hiyo ilinirahisishia kwa passion hiyo niliyokuwa nayo tangu awali. Nimetembea, nimefika visiwani Kibiti, kuna visiwa mpaka uende na boti. Nimefika Mafia kwenye visiwa Jojo huko, unaenda kote huko Chole. Na visiwa ni si kazi nyepesi, lakini mimi namshukuru Mungu. Kwa nimefika maeneo yote yale yaliyoko na changamoto, yale ambayo yapo tambarare na mengineyo. Kwa hiyo na hii sasa imenipa uzoefu zaidi, ni sasa sina mashaka kwenye jimbo ambako wananchi kadri tulivyokuwa tunazunguka kwenye kura za maoni, maswali yao makubwa ilikuwa tu wanataka kuona namna gani watawafikia mara kwa mara, kusikiliza kero zao na kufikisha maagizo, maelekezo ya serikali, ya chama, na ambapo huu ni wajibu kwa mujibu wa kanuni za uteuzi za chama chetu kwa wagombea kwenye vyombo vya dola.
Sawa. Nakumbuka siku ile wakati inatangazwa kwamba sasa ubunge wa viti maalum utakuwa una ukomo. Naikumbuka ile siku kwamba watakuwa na vipindi viwili sasa hivi, si ndio? Baada ya vipindi viwili, hii inaanzia 2030, lakini kwa watakuwa wakienda vipindi viwili, wanatakiwa waondoke kwenye viti maalum. Kama ataamua kustaafu siasa, kama ataamua kutafuta jimbo, ni yeye. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlipokea positive sana sana, niliona. Nini kilikufanya ukapokea positive sana hii na wewe umekuwa mbunge wa viti maalum?
Nilipokea positive kwa sababu kwanza mimi ni tangu mwaka 2020 nimekuwa nikishawishiwa kugombea jimbo. Wazee, wananchi wa kawaida walifuata, walivyokuwa wananiona pengine muono wao, wakaniona kama naweza kugombea jimbo, na ilifikia hatua kabla sijaenda kuchukua fomu ya viti maalum nilikutana na wazee, kwa wazee wa pale jimbo la Chalinze, wakaongea nao nikiwaomba kwamba waniache safari hii iendelee kwanza viti maalum, alafu nitaangalia itapofika 2025. Kwa hiyo ni baada kwa kuwa watu walikushawishi, maana umejipima kwamba kumbe kuna watu wanaoniona kwamba naweza kwenda jimboni, lakini pengine najipange zaidi. Kwa hiyo baada ya maelekezo ya chama, nilikuwa miongoni mwa watu ambao sasa nikasema hewe, ule wakati umefika, subira ya heri, sasa ndio wakati rasmi.
Lakini pia kama isilikuwa ile maelekezo ya chama, wakati mwingine ukienda kugombea jimbo unaonekana kwamba huyu naye kingine kielele, kwa nini ana nafasi huko ya kuendelea viti maalum. Sasa ile maelekezo ya chama pia yanakupa kujiamini kwamba hata utakapoenda jimboni watu hawatashangaa kwa sababu chama kimeshasema. Sasa mimi nilikuwa naona kwamba wataanza 2030, nilikuwa naingia kipindi cha 4. Kwa kweli isingekuwa busara sana kwamba umetumikia vipindi vinne mfululizo kazi ya viti maalum, alafu tena unasema unaenda jimboni na utakaa vipindi vingapi? Manake mimi naamini pia katika kung'atuka, kupisha vijana, kupisha damu changa. Kwa hiyo ninaamini pia unakaa bungeni, lakini itafika wakati usitolewe na wajumbe usema sasa pamoja unaweza kuwa na nguvu, lakini kwa vipindi hivi nilivyotumikia nafikiri inatosha, ili upishe mawazo mapya. Kwa hiyo niliona ningeendelea kipindi kingine cha viti maalum. Sasa hivi labda nilikuwa niishie hapo ili nipishe mchanga, lakini wakaa vipindi vinne puuza, afu unasema unaanza jimboni tena, utafanya vipindi vingapi sasa? Kwa hiyo ndo maana mimi ni miongoni mwa watu ambao nilipokea, lakini nilipokea pia kwa misingi ya uundwaji wa viti maalum. Tulipata viti maalum kutokana na mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo ilikuwa imesainiwa, nchi yetu imeingia, ikiwemo azimio la mkutano wa Beijing, namna ya kuwa empower wanawake zaidi. Sasa bungeni mle tunashukuru serikali yetu kwa vipindi tofauti imekuwa ikiongeza uwakilishi wa wanawake bungeni kupitia maboresho ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa viti viko takriban 113 viti maalum bungeni.
Ya viti maalum.
Sasa vile viko kama vilivyo. Sasa kuongeza uwakilishi bungeni, idadi ya wanawake bungeni, asilimia, lazima wengine waende majimboni. Kwa sababu vile vipo 113. Kwa hiyo mkiwa bunge 20, wanawake wa majimbo watajumlisha 113, watafuata asilimia. Sasa tulikuwa tunagota asilimia hiyo hiyo 30 na kitu, 30 na kitu, tuko pabaya sana. Lakini mimi ni miongoni mwa watu nilioona kutumia fursa ya uwepo wa rais mwanamke Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hapa ni mwenyekiti. Tukasema tumsaidie baadhi ya wanawake kwamba kuweka rekodi kwamba aliongeza uwakilishi wa asilimia ya wanawake bungeni, na sio mradi wanawake, lakini ambao wanawake ambao pengine wanakubalika majimboni, wana uwezo. Kwa hiyo sisi wachache tukaona tukigraduate kutoka viti maalum skanda la jimboni na kwa idadi ya pengine wale waliokuwepo, na tutaongezeka na viti maalum wale 113, lakini tutaweza kusogeza uwiano kutoka asilimia 37 iliyoko sasa, pengine hata tukafika 40, na itakuwa ni achievement. Na nafurahi kusema tunaishukuru sana sisi jumuiya yetu ya wanawake wa Tanzania chini ya mwenyekiti Manuel Chatanda, tulifanya kazi ya kuhamasisha, na tunaamini kwa sasa tu takriban wanawake 34 ambako haijawahi kutokea hiyo
Ambao wamepitishwa kwenda kugombea majimboni.
kugombea upande wa Tanzania bara, na nadhani upande wa Zanzibar wapo pia. Kwa hiyo takriban inawezekana tukawa hata 40 mpaka 42. Sasa hii tukichanganya na wale wa viti maalum watakaoingia na aende 13 ambao watakuwa CCM na vyama vya upinzani, kwa kweli pengine tutakuwa tumefikia ya kwa kuwa tumeona namna alivyotuhamasisha, namna alivyoonyesha uongozi madhubuti.
Piga hatua kubwa.
Na sisi tukipinga angalia pia historia yake, yeye alikaa viti maalum vipindi viwili tu, baadaye akaenda jimbo, ikawa uwakilishi viwili viti maalum, akaenda jimbo la Makunduchi, akakaa kipindi kimoja. Kwa hiyo wengi hivyo tulikuwa tunamtizama kwamba mbona mama aliweza, alikaa vipindi vya viwili tu uwakilishi viti maalum, lakini mwenyekiti wetu Mama Chatanda alikaa kipindi kimoja tu ubunge viti maalum, akaenda jimboni. Kwa hiyo safari hii tulikuwa na masomo mbalimbali ambayo yalituimarisha pia. Hebu sisi tujitokeze, tuache misingi wa wenzetu, baadaye waamini kwamba inawezekana. Na kwa kweli viti maalum ambao tulioenda majimboni wengi tumefaulu. Kwa hiyo ninadhani ni msingi ambao sasa wa viti maalum wanaendelea, na sio lazima ukae vipindi vile vitatu. Wapo ambao wamekaa kipindi kimoja tu. Mheshimiwa Julius Kapinga, yeye naibu waziri wa nishati, kakaa kipindi kimoja akaenda jimboni kashinda. Asia Hala naye
Halamga Manyara kule.
kijana kabisa, lakini kaenda jimboni kashinda.
Kashinda.
Kwa hiyo
Namwona hata Mariam Ditopile
tupile vipindi viwili
kenda jimboni kashinda.
Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa namna gani kwamba inawezekana. Sasa sisi tulisema safari ya 50 kwa 50 haiwezi kuwa ya haraka mara moja kwamba kwa kuwa tuna rais mwanamke basi tuende 50 50. Hapana. Tutakuwa tunaenda gradually kidogo tulipo.
Safari mkifika 40, tutafika 42.
Watuelewe, lakini pia hata majimboni watuelewe, ule ni demokrasia na haina hatimiliki. La msingi pia kuingia kwetu sisi pia itakuwa chachu hata kwa wabunge wanaume, kila mmoja nadhani kuanzia 25 baada ya uchaguzi atajitahidi kupambana jimboni kwake. Kwa hiyo kana kadri tunavyokwenda ushindani utaongezeka.
Sawa. Umekaa jimboni. Oh, umekaa I mean bungeni. Bungeni tunasema kwenye maendeleo ya nchi pale ni jikoni. Jikoni kabisa pale ndo mipango yote ya maendeleo ya nchi inapikwa pale. Ukiangalia Tanzania yako ya leo, unaiona wapi kimaendeleo? Yaani unaiona tumefika wapi kimaendeleo na unaona tunaelekea wapi?
Kwanza namshukuru Mungu kwa vipindi vitatu ambavyo nimehudumu kwa ubunge wa viti maalum jenu. Kipindi kirefu nimehudumu kamati ya bajeti ya bunge. Kamati ambaye serikali inawasilisha bajeti. Kwanza tunaanza kwenye ukomo ule, tunajadili mipango ya maendeleo ya taifa ya vipindi vyote tunawasilisha kwenye kamati yetu. Kwa hiyo nimekuwa shuhuda wa namna ambavyo awamu zote ambazo nimehudumu, kwamba nimeanza ugomvi ya awamu ya 4, nikaja awamu ya 5 na niko hii awamu ya 6 kwenye kamati ya bajeti. Nilichoshuhudia, nikizungumzia awamu ya 6, kiukweli nilishuhudia utekelezaji wa bajeti kwa kiwango cha juu. Kipindi cha nyuma inapofika ule tutapokuja bunge la bajeti, tunapojadili unasikia wabunge wengi kwamba ilitengewa kiasi fulani cha fedha za maendeleo hazijafika, zimefika asilimia 40, 50, mpaka mwaka wa fedha unaisha tarehe 30 Juni, kiwango cha fedha kilichowasilisha hasa kwenye bajeti ya maendeleo ambayo ndio hasa ukiacha hizo bajeti ya matumizi mengine recurrent expenditure, Dr. wabunge wengi wanalalamika pengine hela hazikufika, lakini tofauti na awamu ya 6 niseme ukweli, hata ukiangalia taarifa za CAG, ukichukua taarifa ya serikali kuu ile, unaona kabisa kuna kwa kipengele anafanya tathmini ya implementation ya budget. Hata ile taarifa ya serikali za mitaa unaona kabisa, kwa mfano hii taarifa ya 22, 23, 24, maana anapofanya tathmini anaanza na miaka ya nyuma. Utakuta mwaka 2019 20 utekelezaji wa bajeti ya maendeleo kwa serikali za mitaa ilikuwa asilimia 60 tu.
Asilimia 40 kote fedha
Zimetengwa, lakini ndio hivyo, lazima kwanza zikusanywe Zipatikane.
zipatikane.
Lakini 2024 25 zaidi ya asilimia 94 za fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo zilienda. Lakini unaweza pajiuliza ni siri ya fedha nyingi kwenda kwenye miradi ya maendeleo ni kutokana na serikali hii ya awamu ya 6 tangu iliingia madarakani imeweza kukusanya mapato kwa kiwango kikubwa. Mama alipoingia madarakani 2021 makusanyo kwa mwaka ilikuwa kama trilioni 11 hivi, lakini kila mwaka amekuwa akiongeza. Leo tunazungumzia mwaka wa fedha ulioisha 24 25 takriban trilioni 31, trilioni 32.56 zimekusanywa, tena ikiwa amevuka lengo la trilioni 31. Kwa mara ya kwanza mamlaka ya mapato imekusanya zaidi ya lengo lililokusudiwa kwa miezi yote 12. Ya 21, 22, 22, 23, 23, 24 wamekusanya ndio kuliko kipindi cha nyuma, lakini walikuwa hawajafikia asilimia 100 na kitu.
Hawajavuka lengo.
Lakini safari hii tumeshuhudia, na ndio maana hata bajeti ya 25 26 serikali inatarajia kukusanya zaidi ya trilioni 36 kutokana na mapato ya ndani. Sasa na lakini kazi ya kukusanya ni jambo lingine, kupeleka kwenye miradi ya maendeleo jambo lingine, kutekeleza miradi ya maendeleo jambo lingine. Mimi hapa nikiwa mjumbe wa kamati ya bajeti, lakini nilipata fursa nikiwa pia mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Mara baada ya mama kuingia madarakani, sisi kama jumuiya tulijipanga, tukasema sisi safari hii kazi yetu itakuwa ni kufanya ziara, kutembelea miradi ya kiongozi wetu mwanamke mwenzetu. Sasa ziara ile kama sisi wanawake Tulifanya kama kwenye mikoa 19 hivi, wilaya kama 98, kata kama 1058 na kule
Maanake mmezunguka nchi nzima.
na madhumuni ya ziara ilikuwa tukienda kwanza ni kipaumbele ni kukagua miradi ya maendeleo, na tulikuwa tunagawana. Kwa unafika kwenye wilaya tulikuwa kama tuna timu kama 10 hivi ya viongozi wetu wa kitaifa, mwenyekiti Mama Chatanda, makamu Mama Shomari na katibu mkuu. Kwa hiyo kila mmoja unapewa kata zako mbili, unaenda asubuhi mpaka mchana huko unakagua miradi, unafanya mkutano wa hadhara. Jioni unaenda kata nyingine, unakagua miradi, unafanya mkutano wa hadhara. Ziara hiyo sisi ilituwezesha, tulikagua kama miradi ya sekta ya jamii kama 1390.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Miradi 1390 Tanzania nzima. Okay. Mbona huku mitandaoni inaonekana kwamba miradi iliyofanyika pengine ni hii tu iliyomaliziwa ambayo tulikutwa awamu ya 5. Wewe unatuambia miradi 1300 na taarifa hizi za mitandaoni na taarifa hizi za uhalisia huku chini. Nataka hapo ndo Watanzania wapate clear, wapate ufafanuzi kidogo.
Mimi naomba ni waombe wa Tanzania na nautoa ufafanuzi huu, hata ni kweli mimi ni mwana CCM na mtii rais wangu na nampenda, lakini ninasema ukweli kwa sababu nimeshuhudia hiyo miradi. Kwa hivyo serikali hii labda nijie kidogo, kweli ilikuta miradi ya kimkakati na kwa busara ya Rais Samia Suluhu Hassan na kusema kwamba aendeleze miradi aliyoikuta ni busara ambapo mama anatakiwa aungwe mkono. Na miradi hii mimi kama mvivu wa kamati ya bajeti ilikuwa imeandaliwa na tunamshukuru sana hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini serikali inatumia cash budget, haikuandaliwa kwamba eti pesa zake zimetengwa. Kwa hiyo ni mama huyu huyu ambaye anapambana kupitia serikali yake kuhakikisha anakusanya mapato na vyanzo vingine, mikopo yenye masharti nafuu ili kuendeleza ile miradi, kwa sababu kuanzisha ni jambo lingine na kuendeleza jambo lingine. Kwa hiyo hata hatua yake, hata na uthubutu wake anatakiwa pongezwe. Kuendeleza mradi wa SGR ambao kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilikuwa kwenye asilimia kama 80, lakini Morogoro mpaka Makutupora ilikuwa chini ya asilimia 30. Lakini Mheshimiwa Rais ametafuta fedha, amekamilisha, leo tuna enjoy. Sasa sio tu kwamba mtu alianzisha, lakini ni nani amekamilisha? Maana angeweza kuna watu wanakosoa kwenye mitandao huko kwamba amebuni mradi gani? Utabuni mradi gani mpya wakati hii inahitaji matrilioni ya shilingi? Mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa Dr. Samia alipoingia madarakani, serikali ilikuwa imelipa kama trilioni 2 tu na ulikuwa chini ya asilimia 33. Lakini yeye ameuendeleza mpaka umekamilika zaidi ya trilioni 6.5. Kwa hiyo yeye ndo amefanya zaidi. Lakini mradi wa daraja la Busisi, naye kwambia sisi tumetembelea kama UWT. Daraja la Busisi sisi tulitembelea Januari 2023. Ulikuwa katika hatua za awali kabisa. Na taarifa zilikuwa zinasema alipokea katika asilimia 20, lakini ameukamilisha, amezindua, zaidi ya bilioni 700 zimetumika pale. Na wakati anaupokea ulikuwa hata zilikuwa hazijafika hata bilioni 100 ya kulipa pale. Kwa hiyo unaona jinsi kazi kubwa aliyoifanya. Lakini sisi wengine wanaosema miradi mipya, sisi tumetembelea bandari ya uvuvi Kilwa, ni mradi mpya wa bilioni 266.
Okay.
Tumeona ni miradi mipya ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ametekeleza ile ambayo alikuta, lakini reli hii sisi tumetembelea pia kipande cha Isaka Mwanza kama wanawake. Lakini pia tumeona hatua ambazo zinaendelea na leo tunashuhudia mkataba umesaini kati ya kipande cha Uvinza mpaka Burundi. Reli hii inatarajia kutumia zaidi ya trilioni 25, lakini Mama Samia peke yake anatakiwa atafute zaidi ya trilioni 22. Ni mwanamke shupavu. Kwa hiyo mimi nitaka niseme sasa hiyo ni miradi ya kimkakati. Lakini nchi haijengwi kwa miradi ya kimkakati peke yake. Nchi inajengwa kwa ustawi wa jamii, kuboresha maisha ya watu wako. Na hapo ndo miradi mingi sisi tulioiona, ndio hiyo ndio 1390.
Ambayo mingi yao ni miradi ya
Sekta ya afya, sekta ya maji, sekta ya kilimo, barabara.
Ya uwezeshaji wa wananchi ndio basi tumeiona.
Ambayo inarudi sasa moja kwa moja kwa wananchi wa chini.
Kwa hiyo ni kisema kama ulivyoniambia naionaje Tanzania. Kwa hiyo mimi naiona nikiangalia kwa mfano kwa maboresho ya sekta ya afya. Kwa mara ya kwanza Mama Samia kupitia mikakati yake mbalimbali, sisi tumeshuhudia ujenzi wa wodi za dharura. Hazikuwepo. Zilikuwa nne tu, leo tuna wodi za dharura 116. Tangu uhuru wodi za dharura ilikuwa inaitwa Muhimbili. Lakini leo halmashauri hospitali ya wilaya unakuta wodi ya dharura ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa kupunguza vifo vya majeruhi, vifo vya kina mama wajawazito. Wodi za ICU, utakuta ICU ilikuwa inaitwa labda Ishondoli na hospitali ya Muhimbili. Lakini leo zipo halmashauri. Mimi natoka mkoa wa Pwani, halmashauri yetu ya Mafia, mazingira yake ya kisiwa, hakuna usafiri wa uhakika, ni ndege tu. Lakini tumejengewa wodi ya dharura ya bilioni 1 ambapo pia nimeziona katika mikoa mbalimbali. Tumeona vifaa hivi CT scan hazikuwepo hospitali za mikoa, lakini leo ukienda Tumbi pale sisi tulipokea bilioni 4, tuna CT scan kila hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo hayo ni mapinduzi makubwa, na ndio maana sisi mama alipopata tuzo ya Global Goalkeeper Award ya kupunguza vifo vya kina mama wajawazito kutoka 556 mpaka 104, sisi kama BBT tuliandaa sherehe ya kumpongeza. Tulimpongeza kwa sababu tuliona hizo jitihada. Ambulance leo kila kituo cha afya leo na ambulance. Leo operation inafanyika ngazi ya kituo cha afya. Sisi tumefanya ziara vijijini, tumeenda mkoa wa Kagera ndani Kyerwa huko Karagwe, mimi nimeenda Kitumo Nzega, nimekuta kituo cha afya kina digital x-ray, vipimo ambavyo mtu angevikuta Dar es Salaam. Leo unasemaje kwamba hakuna maendeleo? Lakini miradi mikubwa ya maji leo tumetembelea mradi ameweka jiwe la msingi na mradi umeweza kutekelezwa wa bwawa la Kidunda. Dar es Salaam hapa unakofika kipindi cha kiangazi kuna shida kubwa ya maji. Lakini kwa sababu gani? Vyanzo vinavyotiririsha maji kwa lugha ya Ruvu chini na Ruvu juu vinakauka. Lakini mradi wa bwawa la Kidunda ulikuwepo tangu uhuru. Lakini leo Mheshimiwa Rais ametekeleza bilioni 320, ushafika zaidi ya asilimia 40. Lakini tumeona miradi mikubwa ya kutoa maji kutoka Ziwa Victoria. Tulitembelea si wilaya za mkoa Tabora. Maji yanatoka vile Ziwa Victoria yanapelekwa katika wilaya mbalimbali, Nzega pale, Bukene, majimbo ya Bukene haya. Ni miradi ambayo sisi tumeishuhudia, si kwa kusimuliwa.
Sawa. Tupo kwenye kipindi cha kampeni kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 wa wabunge na madiwani, na wewe mwenyewe ukiwa ni moja kati ya watu ambao mtaenda kupigiwa kura huko kupitia chama chako cha Mapinduzi kwa jimbo la Bagamoyo. Nataka kupata tathmini yako kidogo ya kampeni hizi zinazoendelea kwa chama chako cha Mapinduzi na kwa vyama vya upinzani.
Kwanza kwa chama changu cha Mapinduzi, mimi naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo aliahidi kuwa na maboresho katika masuala ya demokrasia na uchaguzi. Na mtakumbuka kwamba mimi kwa kumbukumbu yangu ni Rais Samia naye alifanya tathmini ya miaka 30 ya vyama vingi. Ingeweza kufanyika miaka 20, miaka 10, lakini yeye baada ya kufanya ile tathmini matokeo yake pa kikosi kazi kikaumbwa, lakini zikaletwa sheria bungeni. Lakini mimi kwa kuwa nimegombea kwa mara ya kwanza jimboni, nimeona mapokeo tulivyopokelewa na Tume Huru ya Uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi ngazi ya wilaya. Nimeona vyama, msimamizi ametuwezesha wote, tumepewa fomu na pale kabla hujarejesha ile siku ya tarehe 27 la kufanya uteuzi, ulipona peleka ijaribu wafanye mapitio kama kuna makosa. Maana utakumbuka siku za nyuma ukikosea kuandika jina la chama umeinguliwa, pingamizi. Watu walikuwa wanaongea pingamizi. Lakini safari hii ni tofauti kwa mimi ambavyo nimeshuhudia katika jimbo letu la Bagamoyo, kwenye kata huko vyama vyote vimepewa ushirikiano. Mimi ninapozungumza hapa nina takriban vyama 8 utagombea wote
Wapinzani wako nane.
wapinzani wangu katika jimbo la Bagamoyo, wakiwemo Chaumma, ikiwemo ACT wako pale, lakini wote tumeridhika. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni mafanikio makubwa, na tumeona msimamizi wa uchaguzi pale ni sio mkurugenzi, ambao ni ahadi iliyowekwa na kwenye sheria iliyowekwa, teuliwa mtumishi mwandamizi. Kwa hiyo tumeona ile kilio cha watu wengi kwamba wenzetu vyama vya upinzani kwamba wasimamizi wa uchaguzi leo, wasimamizi wa uchaguzi wengi ni maafisa tu, Kwa hiyo hakuna conflict of interest. Kwa hiyo hiyo mimi nalishukuru, lakini kinachoendelea kwenye kampeni mimi sijazindua bado, lakini nikifuatilia kampeni tangu uzinduzi wa mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan hapa Dar es Salaam, na kadri anavyoendelea tunafuatilia, yani utaona mgombea mwenza Dr. Nchimbi, maelfu maelfu ya wananchi tunawaona. Binafsi kama mtu ambaye tulizunguka nafanya mikutano ya hadhara, tuliitarajia, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunafanya mikutano ya hadhara baada ile ruksa vyama kufanya mikutano ya hadhara, na sisi jumuiya ya Chama cha Mapinduzi tulitumia kikamilifu, tulikuwa tunapata watu wengi, na sisi pale tulikuwa sisi tulipo tukasema sisi mgombea wetu tutasimama na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini si kwa sababu mwanamke, tuliona kazi zake. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania, yale mafuriko ya wapenzi wakereketo, wananchi wa kawaida, kiukweli ni kutokana na kazi iliyofanyika. Huwezi kwenda kijiji cha Tanzania hii ukakuta hakuna mradi hata mmoja. Sisi tumesema tumetembea kata 1058 na ndio vijiji, maana ukifika kata na makao makuu ya kijiji hapo, hakuna ambako tumekosa kuona mradi, ima uwe wa sekta ya elimu, iwe wa afya, iwe mradi wa maji, iwe watu wananchi wamepata pembejeo. Ukiona hizi rutani ya kanda za nyanda za juu, Songwe, Mbeya, naamini atakwenda Njombe na Iringa na Ruvuma ambako sisi tulitembelea, tumeshuhudia watu wanapata pembejeo, ruzuku ya pembejeo zaidi ya 50% bei imepunguzwa. Lakini pia bei za mazao, na naamini atakapoenda mikoa ya kusini ambapo sisi tulipata pembejeo bure, maana ya mkoa Pwani tunalima korosho, Pwani akienda Lindi, Mtwara, namna ambavyo korosho ilifika bei mpaka 4,000. Mbaazi, mafuriko kama yale yatakuwepo tu. Lakini nimemwona mgombea mwenza kanda ya Ziwa, sisi pia mikoa ya kanda ya Ziwa yote tumeitembelea, lakini kazi iliyofanyika ukiona wale wananchi unaona kweli serikali ya awamu ya sita imefanya kazi. Mimi nataka niseme wala si swala la kusema wanasombwa watu, kwa sababu huwezi kumsomba mtu kama hapendi kwenda kwenye mkutano au havutiwi na sera za chama, havutiwi na huyo mgombea. Obviously atakataa tu kwenda. Lakini ukitazama ile mikutano ina bashasha, ina furaha, lakini pia na matumaini ambayo yanatolewa kupitia hotuba za wagombea wetu siku 100 za mama endapo ataingia tena madarakani, zinavutia na hasa zinakuja kutatua changamoto hii ya matibabu bure. Na mimi nataka niwaambie kama mjumbe wa kamati ya bajeti, serikali ilishaweka vyanzo vya mapato, wala watu wasione kama ile ni hadithi. Tulipitisha bajeti. Kwa mfano, serikali iliweka tozo ya shilingi 500 kwa tiketi ya SGR ili ichangie mfuko wa bima ya afya taifa. Serikali iliweka 1000 kwa tiketi ya ndege ili ichangie mfuko wa bima ya afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaposema siku 100 za mwanzo makundi ya watu wenye ulemavu, wazee, wanawake wajawazito na watoto watatibiwa bure, ni ahadi ambayo inatekelezeka, na naamini mpaka sasa huo mfuko una hela ya kutosha ya kuanzia makundi hayo. Kwa hiyo mimi nikiangalia vyama vingine, kwa kweli naona vimetimiza wajibu wao, vimeanza, vimezindua, lakini ndo kwa kweli kwa hali ipo site, Chama cha Mapinduzi kitashinda.
Unafikiri kuna raha ya kuingia kwenye uchaguzi bila Chadema?
Sisi tulivyokuwa tunajipanga kipindi hicho, tulitamani pia hata Chadema wangeingia kwa sababu tungewapiga mbali. Yaani sisi tuliona kwa sababu hata kipindi kile kwa mfano tulipokuwa na mikutano ya hiyo wakati ule wa kuelezea mkataba wa bandari, sisi tulikuwa sambamba na Chadema kwenye mikutano ile kanda zio. Basi tulikuwa tunakata watu wengi sana. Tulikuwa tunawajibu hoja. Kwa hiyo tulitamani sisi tuwajibu hoja kwa sababu Chama cha Mapinduzi hoja kinacho, kwa sababu utekelezaji wa ilani 2025, lakini ina ilani ya 25-30, kwa sababu chaguzi zote ni mkataba baina ya chama na wananchi wake. Hasa kama sisi mkataba tuliokuwa nao umetekelezeka, sisemi kama hakukuwa na changamoto zilizosalia, changamoto zipo, lakini zinajibiwa na mkataba mpya ambao tunaingia nao. Lakini sasa kama chama chenyewe kimeamua, kimepanga msimamo kwamba hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi, lakini binafsi nasikitika kwa sababu mabadiliko yalifanyika, na kama kulikuwa na mabadiliko ya ziada, lakini vyama hivi kupitia kamati ambayo Mheshimiwa Rais kikosi kazi alichokiandaa, ukipitia ile ripoti Kwa hiyo swala la mabadiliko yale makubwa manake yalikuwa afanyike kwenye katiba, kile kikosi kazi kileta mapendekezo kwamba jambo hili ni la kusubiria. Hiyo kama kwa mfano Chadema walikuwa wanasema mabadiliko eti yanawezekana sasa, lakini kama nilivyosema maboresho ya Tume Huru ya Uchaguzi, namna ya mchakato tangu umeanza, wa kuchukua fomu, wa kurejesha, kufanya uteuzi na uwazi ambao umetumika katika kipindi chote cha maandalizi. Ni tamani wangekuwemo alafu wangeshuhudia kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais ilikuwa dhamira nzuri, lakini kupitia kikosi kazi kuna waliweka kabisa yanayotekelezeka kwa muda mfupi, kwa muda wa kati na muda mrefu. Na ndio maana wakati wa vikao vya bunge, ofisi ya waziri mkuu, ofisi ya pale waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu alitoa taarifa wakati ule Mheshimiwa Jenista, tulikuwa tunajadili hizi sheria tatu, alisema serikali ilitekeleza mapendekezo zaidi ya asilimia 76 yale ya kikosi kazi. Na maana yametekelezwa mengi ukiwa ni maridhiano, yani yalibaki yale ambayo yanasubiri mabadiliko ya katiba, na rais alishaahidi tutaendesha wa mchakato, lakini unataka maandalizi. Sasa kama chama si uingie kwanza, alafu yale ya msingi yale ambayo yale makubwa makubwa, manake mengine yote yanahusiana na mchakato mzima wa uchaguzi yalikuwa yameboreshwa.
Sawa. Nikiangalia kwenye bunge lililopita, wabunge wa upinzani bungeni walikuwa nafikiri kama 25 hivi, ya 25 kuelekea kwenye 30 hapo. Nataka kwa jibu fupi tu, unavyoiona kampeni, unavyoziona kampeni hizi za uchaguzi na vyama ambavyo CCM mnashindana navyo, unafikiri idadi hiyo itafika maana au itakuwa chini ya hapo kwa wabunge wa upinzani? Kwa tathmini yako tu?
Kwa muono wangu, kwanza 25 waingia takriban 19 kwa viti maalum.
Viti maalum.
Kwa hiyo ina maana viti maalum kwa mujibu wa katiba inatokana na kura za uwiano za wabunge wa majimbo. Kwa hiyo kwa kuwa vyama hivi vimesimamisha wagombea majimbo, ina maana inawezekana wasishinde majimbo mengi, lakini zile kura wanazopigiwa wagombea wao ina maana zimehesabiwa na Chama cha Mapinduzi kitahesabiwa, afu kwa uwiano tunadaiwa vile viti. Kwa hiyo wanaweza wakapata hivyo viti, kwa sababu mara ya mwisho kulikuwa na viti 19 viti maalum ambao walipata Chadema, lakini unaona Chauma wanaendelea kupambana, ACT wanaendelea kupambana, na wamesimamisha wagombea majimbo mbalimbali, na sura zingine za wagombea zilizosimama, kwa mfano chama cha Chauma ni wale ambao walitoka Chadema ambao washawahi kugombea katika majimbo kadhaa, na wengine washawahi kuwa wabunge. Kwa hiyo naamini katika hayo majimbo yao kuwa na kugombea, wengine waliwahi kutumikia hayo majimbo au waliwahi kugombea, inawezekana kupata kura.
ACT pia nimeona wamesimamisha baadhi ya watu.
Kusimamisha baadhi ya watu, inawezekana wakapata kura zikaongezea viti maalum, na kwa kuwa uchaguzi huru na haki, inawezekana kwa wakapata baadhi ya majimbo, sina hakika, lakini sisi tumejipanga kweli kweli.
Sawa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Chama cha Mapinduzi kinasimamisha mgombea mwanamke kwenye uchaguzi mkuu, tena akiwa ndio mwanamke wa kwanza kusimama kugombea kwenye chama nambari 1 kwa ukubwa wa Afrika, Chama cha Mapinduzi, kwa mujibu wa takwimu ya wanachama wake na resources zake na ufuatiliaji wake. Chama cha Mapinduzi kimeonekana ndo na chama kikubwa zaidi barani Afrika, kinasimamisha mwanamke. Kwako hiyo wewe inakupa picha gani?
Kwangu mimi kwanza ninamshukuru Mungu kwamba ametufikisha sehemu sasa wanawake wa Tanzania ambao ukisoma historia ndio hasa waliopambania uhuru wa nchi yetu, uhuru waliokuwa Tanganyika. Na hata kuna kitabu ambacho ukisoma nukuu ya marehemu Bibi Titi Mohamed alisema kabisa, wakati anasema kwamba isingelikuwa wanawake uhuru wa nchi hii ungechelewa.
Ungechelewa.
Kwa sababu wanawake ndio waliokuwa wanajitokeza kwenye mikutano, kwa kuwa wanaume walikuwa na vibarua, walikuwa wanaogopa wale wakoloni. Kwa hiyo wanawake walikuwa majasiri. Tunamuona Bibi marehemu Bibi Titi. Kwa hiyo sisi tunaamini mbegu aliyopanda Bibi Titi na wanawake wengine wa bara na visiwani imemea, na ndio maana leo Chama cha Mapinduzi tumethubutu Kwa kauli moja, tena bila kupepesa macho, bila ya wasiwasi wote, tumemsimamisha mgombea mwanamke. Si mradi tu kwamba ni mgombea mwanamke, tumemtazama anakubalika kwa kipindi kifupi ambapo amefanya hiyo kazi kwa mujibu wa katiba, ameweza na kazi inaonekana. Ni yule tu ambaye anaamua kutoiona, hasa hiyo hiari yake, lakini sisi huku na hususani vijijini tunaiona. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo ni ya kuishukuru na kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwamba tumemsimamisha mgombea ambaye licha tu ya kwa mara ya kwanza mgombea mwanamke kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na kwa Afrika pengine, lakini tuna imani mgombea huyu atapata kura nyingi na atavunja rekodi.
Kuna watu bado wanaamini kwamba Rais Samia hatoshi. Tunawasikia wengi kwa wingi wao. Well, of course sio wingi mkubwa sana, lakini kelele zao zinasikika kwamba Rais Samia hatoshi. Na nyie watu wa Chama cha Mapinduzi mnasikia hizi kauli. Watu kama mlioamua kumsimamisha Rais Samia aende kuwawakilisha kwenye uchaguzi mkuu kwa nafasi ya urais, alafu nasikia kuna watu wanasema jamani, huyo mtu hatoshi, na baadhi ni watu wenu ndani ya chama. Hii inawapa tafsiri gani au inawasumbua vipi?
Sisi binafsi kwangu mimi kwanza inanisumbuaga sana, lakini naendelea na nikifuatilia, utanisamehe wa kaka zangu, nikifuatilia wako ndio wanaharakati wanawake na wavu, lakini nikifuatilia mimi kwa kiwango kikubwa ninaona kama kundi la wanaume wanaharakati na wengine kwa wasema ndani ya chama. Ninaendelea kuwa na mawazo yale, pengine ni mfumo duni, kwa sababu mimi nataka niseme kama kwa tathmini tu ya kawaida kwa kila kigezo na kwa kila sekta, tukitathmini hapa nasimama kusema awamu zote zimefanya kazi, lakini tukitathmini, nikichukua sekta chache tu, nikichukua sekta ya makusanyo ya mapato, Mama Samia amefanya kuliko awamu zingine zote kama rais katika kipindi cha miaka 4, kitakwimu katika kuimarisha mamlaka ya mapato Tanzania, kuwezesha vifaa, kuwezesha watumishi, hata kipindi chake ameajiri watumishi wengi kuliko awamu nyingine. Nikipima sekta ya kilimo, katika kipindi chake cha Mama Samia miaka 4 na nusu, ni rais pekee aliyeongeza bajeti ya kilimo kutoka bilioni 254 mpaka trilioni 1. Na rais pekee ambaye baada ya Mwalimu Nyerere anafufua kilimo cha umwagiliaji. Mabwawa mengi yanajengwa na naamini yatakapoenda bunge hili na mpaka mwakani yakikamilika, nchi hii itakuwa na uzalishaji mwingi wa mazao mbalimbali kupitia yale mabwawa ya umwagiliaji ambayo yamejengwa kila kona. Lakini kimpima kwenye sekta ya elimu, ni rais aliyeongoza ujenzi wa shule mpya nyingi. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunachangishana, lakini awamu yake hakuna aliyechangia, lakini ametafuta vyanzo mbalimbali, mradi wa Secret, mradi wa Boost, amejenga shule mpya nyingi, shule za vipaji maalum, amekuja na shule za amali, tunazo majimboni, Bagamoyo pale inakamilika, Matimbwa, nimeiona Chalinze tumekagua Rufiji, tumepata kama shule 4 katika wilaya yetu. Lakini kimpima sekta yake nimeshasema, mapinduzi makubwa aliyofanya sekta ya afya mpaka amepunguza vifo vya kina mama wajawazito. Mungu kweli anasaidia, lakini ni jitihada. Uwezo ukakaa unaimba kwamba nitapunguza vifo vya kina mama wajawazito bila uwekezaji. Lakini kita sekta ya maji, miradi ambayo amekwamua, miradi iliyoshindikana, mradi wa maji wa Same Mwanga Koro ulikuwa umeshindikana. Sijui Kiabakari Umosoma ulikuwa umeshindikana. Lakini huu wa Kidunda na sisi sasa hivi upembuzi yakinifu unafanyika kuyakiwa maji mto Rufiji. Lakini kimiundombinu, bajeti ya miundombinu ya barabara imeongezeka kutoka bilioni 280 mpaka bilioni 800 kwa fedha za ndani. Na hakuna wakati ambao mimi nimeshuhudia barabara zimetengenezwa mpaka vijijini, na sisi ziara yetu ya mikoa nchi nzima hatukukwama hata mahali. Lakini mvua nayo ilileta neema zake, lakini ametengeneza. Kwa hiyo lakini ukipima sekta ya mikopo ya uwezeshaji makundi maalum na makundi mahususi, Mheshimiwa Rais kwa kipindi chake fedha nyingi sana zimekopeshwa katika hayo makundi mahususi, ingawaje kwamba kulikuwa na ambao hawajarejesha, kukawa na changamoto. Kwa hiyo mimi nataka niseme nampima mama kwa takwimu na data asidanganye.
No, sio.
Kwa hiyo nataka niseme wanaosema kwamba mimi sio kwamba changamoto zimeisha, kama nilivyosema, ziko baadhi ya maeneo changamoto zipo, lakini ndio maana kuna ilani mpya. Kwa mimi ningefurahi watu wanaomcriticize mama, na kwa kuwa ni wajibu.
Na kuna wengine sio kukosoa, wanasimanga.
Wanasimama.
Yeah.
Mimi ningefurahi juu ungekuwa na mbadala. Ningefurahi pia wangesema pamoja na haya tunaona 1 2 3 haya hapa yafanya vizuri, lakini katika sekta hii 1 2 3 amefanya vizuri. Uweze kumkosoa moja kwa moja ukawadanganya Watanzania, na ndio maana watu wanadhalilika. Yaani maelfu ya watu kwenye mikutano ya kampeni sio kwamba kwa wanakwenda tu. Mbona tutoa hatuyaoni maelfu kama yale? Lakini sasa yale maelfu yale yatathibitika kwenye boksi la kura. Tumejipanga. Na mwaka huu sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatathmini kama jumuiya ya wanawake namna gani mwitikio wa wapiga kura ulivyokuwa tangu tumeanza kupiga kura mfumo wa vyama vingi. Tunajua 2000 walipiga asilimia ngapi? 95, 2000, 2005, 2010 na 15 na 20. 20 walipiga kama asilimia 50. Safari sisi tumejipanga.
Sawa.
Tunaendelea kuhamasisha takriban wananchi asilimia 85 wanajitokeza kupiga kura. Na watajitokeza.
Sawa. Wewe ni mmoja kati ya wajumbe wa kampeni za Chama cha Mapinduzi kwa kanda ya Mashariki kwa wanawake. Nataka unipe hiyo roadmap kidogo ya kanda ya Mashariki na namna ambavyo mmejiandaa sasa kampeni zitakapofika kwenu za Chama cha Mapinduzi.
Sawa, mimi kwa upande wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania kama mjumbe wa kamati ya utekelezaji pia ni mjumbe wa kamati ya ushindi. Sisi tumeunda kamati ya ushindi ambako ile kanda ya Mashariki na mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Tanga na Pwani. Sasa mikakati ya ushindi kama nilivyosema, sisi kwanza kama kamati tumekaa tumefanya tathmini ya kikubwa, tumeona tufanye tathmini ya mwitikio wa watu. Tunahamasisha Watanzania hususan wanawake wajitokeze kwa wingi kushiriki uchaguzi, kwa sababu wengi tulipoteza muda, tumekaa kwenye foleni, tumejiandikisha kwenye daftari la wapiga kura takriban milioni 35, na katika hao takriban milioni 16.7 ni wanawake. Wanawake ni wengi zaidi. Hiyo tumefanya tathmini. Kwa hiyo tulikopewa sisi kanda hii ambayo inaongozwa na Mama Sofia Simba na katibu wake na Mahawali Asia, mjumbe ni mimi na mgombea mteule wa ubunge wa vijana anaitwa Halima Bulembo. Kwa hiyo sisi tumepewa hii kanda, lakini sisi tunajikita sana kuhamasisha wanawake. Kwa hiyo sisi tumefanya tathmini kwa sababu vile tumeona daftari la wapiga kura kuna wanawake takriban milioni 18,700,000. Sisi kadri tulivyokuwa tuna uzoefu wetu kwenye ziara tumehamasisha, kwa tulihamasisha uandikishaji wenyewe, wanawake wamejitokeza, wamejiandikisha zaidi. Tumejiwekea malengo na tunaomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Najua wanaume wengi wanatunga mkono watajitokeza, lakini tunatamani wanawake kama ambavyo ndio kura za uhakika, kama ambavyo ndio wanajitokeza kupiga kura, tumetamani asilimia 85 kuhamasishe wakapiga kura na wao wakapigia kura Chama cha Mapinduzi. Sasa tumegawana kikanda sisi tulivyo kamati ya kampeni ya kitaifa mpaka ngazi ya tawi. Maana Chama cha Mapinduzi kila jumuiya ina uongozi wa kitaifa mpaka tawi. Sisi tawini pale tuna kamati ya utekelezaji na viongozi na wajumbe 11. Kata kamati ya utekelezaji ina wajumbe 7. Wilaya kamati ya utekelezaji ina wajumbe 9. Mkoa hivyo. Kwa hiyo kila mjumbe amepewa dhamana ya kushawishi idadi ya kura kadhaa. Kwa sababu sisi viongozi wenyewe tupo kama milioni 1,800,000. Ndio kamati nzima ya kampeni ya kitaifa hii. Kila mmoja kwa nafasi yake. Mimi pia nimepewa kura za kuzitafuta za haraka haraka. Alafu natakiwa natupeleka taarifa kwamba hawa nimewaona siku fulani, nimewashawishi. Sisi tangu kampeni zimezinduliwa tuko site. Kila mmoja kwa nafasi yake. Na huo mkakati wetu tunahakikisha kushawishi kura milioni 16,700,000, asilimia 85 ya wanawake waliojiandikisha. Sasa wanaume nao wengi ni wafuasi wa mama, wengi wanampenda. Sisi tunamwomba Mungu kwamba kishindo cha utekelezaji wa ilani cha Rais Samia kitafsirike kwa idadi ya wapiga kura wengi watakaoenda kushiriki uchaguzi, lakini katika hao wapiga kura watakaoshiriki uchaguzi wengi wakipigia Chama cha Mapinduzi. Sisi roho zetu zitakuwa zimeridhika kuliko hali ya kusema labda wajitokeze wachache. Sisi tunajua mama anashinda, sababu wale wa kushiba wanaonekana kwenye sahani, tumeuona. Sasa pia anashindaje? Wataka watu wajitokeze kwa wingi, na niko hapa kuwaomba Watanzania wake kwa waume na wale first time voters wako zaidi ya milioni 7 kwenye mfumo ambao walikuwa maboresho. Tunawaomba tarehe 29 Mwezi wa 10 2025 wajitokeze kwa wingi kupiga kura. Wapo tuliofaidika na huduma za afya, tuliofaidika na pembejeo, tuliofaidika na huduma ya maji, tuliofaidika na uwezeshaji, tuliofaidika na miundombinu ya barabara, tuliofaidika na utekelezaji wa hasa wa kuhakikisha nchi ina amani muda wote, lakini pia hata uwezeshaji wa ukuaji wa demokrasia, lakini hata masuala ya sheria. Mama ameanzisha kikosi haki jinai, lakini pia Mama Samia Legal Aid imetusaidia wanawake wengi na Watanzania. Kwa mimi naomba kila mmoja makundi hayo ikiwa na multiply effect yake watafika takriban ya milioni 20.
Mimi natoa Mama Subira yeye amewaomba sana hasa kundi la wanawake. Mimi natoa challenge kwa vijana na wanaume. Tujaribu kuwafunika ili kundi la wanawake kidogo. Anyways, so, yeah.
Jimboni. Wanawake hao nao ni vijana. Na mimi nimesema hiyo ni kamati ya kitaifa. Lakini mimi jimboni kwangu mimi wapiga kura wengi ni vijana 50%. Kwa hiyo napokuwa pia ukiangalia vipaumbele vya ilani ya Chama cha Mapinduzi, kipaumbele namba 2 ni cha kuongeza ajira hususan kwa kundi la vijana, takriban ajira milioni 850,000. Na utaona pale hata ukimsikia Mheshimiwa mgombea wetu wa urais Dr. Samia kwenye uzinduzi wa kampeni na kadri anavyoendelea, zile siku 100 zake walisema pale watateka zaidi ya bilioni 200 kukopesha makundi mbalimbali. Hizi nazo ni ajira, lakini hata hii uanzishaji wa mitaa ya viwanda kwenye wilaya zetu na mikoa zetu, ile nayo ni mipango ya kuwezesha kundi hili la vijana. Kwa mimi rai yangu, kundi la vijana lina fursa, lina future. Kimpa kipindi cha pili Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kundi la kina baba ambalo pia nimeligusa kwa makundi ya wazee wapo hapo, na ambazo siku za 100 za mama zinatoa matumaini makubwa ya nchi yetu itaingia kwenye ramani ya dunia. Unajua utekelezaji wa bima ya afya si jambo jepesi. Hata nchi kwa mfano Uingereza, hata Marekani inakuwa ngumu kwa sababu bima ya afya purely ni lazima serikali ndio itoe huduma zote. Lakini naona mama amejipanga vizuri. Kwa hiyo mimi nitoe wito, kwa kweli tunahitaji kura zote, na mimi niombe jimbo la Bagamoyo, sisi kwanza tumeanza kufaidi siku za mama 100 mapema. Mama amepandisha hadhi ya halmashauri yetu, imekuwa halmashauri ya mji wa Bagamoyo.
Okay.
Alikuja Mheshimiwa Waziri Mchengerwa tarehe 24 akatutangazia uamuzi wa Mheshimiwa Rais. Sasa kuwa halmashauri ya mji ina maana ni fursa, fursa za miundombinu ya barabara za lami, fursa ya kuwa na masoko ya kisasa, fursa ya stendi ya kisasa, fursa ya miundombinu ya mifereji, fursa mji ni mji. Na hii ilani pia imetuambia tutajengewa bandari ya kisasa, tutajengewa bandari ya uvuvi, tutajengewa ule mji wa viwanda, tutatengenezwa ile barabara yetu ambayo ni kilio cha watu wengi kutoka Makofia Mlandizi. Kwa hiyo mimi niseme nini kama mwakilishi?
Inawezekana ukawa ndo mbunge mwenye bahati zaidi kwa kipindi hiki 2025 30.
Mji.
Sawa, kwa dakika moja kumalizia, unaiona wapi Tanzania miaka 10 ijayo? Kwa dakika moja.
Tanzania miaka 10 ijayo mimi naiona Tanzania ambayo itapiga hatua kubwa. Na hasa ukiangalia bado tuna hii ajenda ya kwenye kilimo kufika mchango wa kilimo wanaita 10-30 kufikia 10% kwenye pato la taifa. Hii ajenda inatekelezeka vizuri, lakini tumepitisha dira ya taifa 2050 ambako mambo mengi yameelezwa na mikakati namna gani ambapo utajenga uchumi mmoja mmoja, shindani, jumuishi, lakini na maendeleo ya watu, lakini na namna ambavyo nchi yetu itafanya miradi ambayo mingine ya kimkakati ikiwemo kwenye sekta ya gesi na mengineyo. Kwa hiyo mimi naiona nchi ambayo itakwenda vizuri na ukuaji wa pato la taifa, ukuaji wa ukusanyaji wa mapato, na haya mashaka ya Watanzania wanavyoona kwamba deni la taifa linakuwa, mimi ninaamini kwa kipindi cha miaka 10 ijayo, kwa sababu miradi mingi ambayo ilikuwa inatekelezeka ambayo ilikuwa inasababisha serikali ikope itakuwa imeisha na inaanza kutoa matunda. Kwa mfano tunaona ile CDR na mikopo itakuwa inarejeshwa, maana yake kwamba serikali itaweza kupunguza kwa kiwango kikubwa ukopaji, na maana yake ni uboreshaji zaidi wa huduma za jamii na maisha bora kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo mimi nina matumaini makubwa. Mwenyezi Mungu tu atupe afya njema, atupe uhai na awezeshe viongozi wetu wawe salama, Awape hekima zaidi, awape nguvu na alete mshikamano ndani ya nchi yetu, na endapo mchakato wa katiba utakapoanza na tume ya maridhiano ambayo itaundwa mara baada ya uchaguzi huu, mimi naamini mambo yanakwenda kuwa mazuri zaidi.
Sawa, mimi ni mpenzi sana wa samaki wa pale soko la feri la Bagamoyo. Kwa hiyo na mimi nikitoka hapa mguu kwa mguu na Subira mpaka Bagamoyo kwenda kula samaki wa Bagamoyo, kwenda kuangalia kuenjoy upepo wa Bagamoyo. Mambo mengine tutajua huko huko. Naitwa Nurdin Spesho Kabwanga. Leo nilikuwa kwenye kikao cha dharura na Mama Subira Mgalu ambaye ni mbunge wa viti maalum aliyemaliza muda wake na mgombea ubunge wa jimbo la Bagamoyo mjini, akiwa ni moja kati ya wale wanawake 34 waliopitishwa na Chama cha Mapinduzi kwenda kuwania ubunge wa majimbo. Nafikiri mpaka wakati mwingine tutakuwa na mtu mwingine.
Kikao, kikao, kikao cha dharura. Kila sauti itasikika.